Na haya ndio maisha yangu, karibuni sana.
Khadija Omari Kopa alikuwa na kipaji cha uimbaji tangu utotoni.
Mimi shule ya msingi nilikuwa ni mwana ngoma sana na kuimba sana.
Khadija Omari Kopa alionekana kuwa na ubunifu uliofurahisha zaidi.
Nikamuona huyu dada kidogo anaimba huku akicheza, tofauti na wale Wazanzibari wenyewe waliokuwa wanafata makamuti, yani njia.
Waimbaji wengine wengi hawakusikilikana sauti zao. Mwimbaji ambaye alisikilikana sauti yake ni Bi Kidude, Mohamed Elias na mimi. Maana sauti zetu za kupasuka.
Alipoanza kuimba muziki wa taarab alipokelewa vyema na kuwa kipenzi cha wengi.
Mimi nilikuwa naweza kwenda kwenye show nikatuzwa milioni 1, milioni 2, milioni 3 kwa siku.
Kwa hiyo Bi Khadija akafahamika zaidi kuliko alivyokuwa Unguja kupitia Tanzania One Theatre, na sisi wakiwa wahamasishaji wake.
Ushindani katika muziki wa taarab ulimfanya Khadija Kopa kuja na aina ya utunzi wa mipasho. Aina hii ilikuza sana muziki wa taarab nchini Tanzania.
Wakati mwingine unaweza kupita washabiki wa Nasma wanakuambia mtu mzima ovyo, watakiwa unakaza nati.
Ni washindani wa music, na nadhani ndio ilikuwa sababu ya muziki kuwa juu.
Aliyekuwa makamu wa rais wa awamu ya tatu nchini Tanzania alimshawishi Khadija Kopa kurudi katika bendi ya TOT.
Kitu kilichonifanya nirudi TOT, kwanza walikuwa wananiomba kwanza kila siku, rudi rudi, mara hivi, mara wamemtuma huyu, mara wamemtuma huyu, nikastai kurudi. Wakamtumia Dr. Omar Ali Juma alikuwa makamu wa rais. Yule mimi na yeye tulikuwa tunaelewana sana, akaniita nyumbani kwake, akazungumza na mie. Nikamwambia mimi sirudi, sirudi, wamenitukana sana, wamenichamba sana. Lakini kule kunichamba kwao kwa kusema kweli kulinisaidia sana kila mtu kutaka kumjua Khadija Kopa ni nani.
Kwenye upande wa siasa, Khadija alipogombea ujumbe wa NEC kwa mara ya kwanza alikuwa mwoga sana. Alikuwa wala haamini kwamba hivi na mimi naweza nikaenda pale nikasimama na watu wasomi wakubwa. Na wakati ule kwenye chama siasa wa NEC watu walikuwa wanagombea watu wengi tu, mawaziri wote humo humo nani, na yeye ndo aliingia kipindi kile kigumu, lakini tukampa ujasiri, tukampa moyo na tukampa maneno, ukifika pale 1 2 3 maliza hivi. Kiukweli Khadija alitusurprise sana wanakikundi wenzake. Maana alifika pale akasema akasema akasema, alipomaliza watu wakapiga makofi, wakati taratibu za uchaguzi hazitakiwi apigiwe makofi. Kwa hiyo tukajua Khadija ameshinda. Kwa hiyo ni wakati ambao mimi nilipata faraja sana.
Mimi nina nidhamu sana na kazi yangu. Kwanza naipenda kazi yangu, alafu na nidhamu sana. Mtu anaponihitaji kwenye kazi yake hajuti. Nikikosea iwe bahati mbaya. Kujiamini zaidi pia kunako kumenifanya nifike hapa, kwa sababu waimbaji wengi wa taarab wanasubiri watangazwe na vikundi, basi kujitangaza mwenyewe mtu hathubutu.
Sisi tuna vipaji, kusema kweli tuna vipaji kwa sababu nimejikuta tunaweza kuimba. Kwa hiyo sijui nini mama alinipea. Ningekuwa siwe na kipaji cha kuimba ningefanya shughuli nyingine, lakini nimejikuta naweza, kwa acha nifanye muziki, sababu kuna watu wanafanikiwa. Hata sisi wenyewe hatukuwa na uwezo hapo zamani, tushaishi nyumba ya udongo. Kwa hiyo sasa tumemiliki vitu vingi kupitia muziki. Kwa hiyo naamini kwamba muziki pia unalipa. Kwa hiyo nafanya muziki na mambo mengine pia.
Na haya ndio maisha yangu, karibuni sana.